له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, fa maudhuu khutbatuna al-yawm yaduru haula Ramadhana shahrullah wa shahru al-iffa wal ihsan. Ndugu zangu, maudhui yetu ya anwani ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Itazungumzia swala zima kwamba Ramadhani ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mwezi wa kujizuia na kutenda yote yale ambayo yanaweza kukusababishia wewe au mimi kuiharibu saumu yetu ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Ramadhani ni mwezi wa ihsan, mwezi wa kufanyiana wema, mwezi ambao watutaka kila mmoja, mimi na wewe na mwingine, tuhakikishe tunatenda yale mema ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad wanayaridhia, wanayapenda na wanayakubali. Na si mingine ni kama alivyoeleza Allah tabaraka wa taala, kuntum khaira umma, ninyi ummati Muhammad mumekuwa ni umma bora kwa sababu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wema wenu unakuja kwa sababu nyinyi mnaamrishana kutenda wema na mnakatazana kutenda yote yale mabaya ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Allah na saumu zetu tunazozifunga ni zake yeye Mwenyezi Mungu, kwa hadithi ya Mtume Muhammad aliposema, as-saumu, matendo yote anayofanya, amali zote anazozitenda binadamu, hizo ni kwa maslahi yake, ni za kwake, ni kwa faida yake, isipokuwa saumu, fa innahu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhamini hii saumu na malipo yake kwamba saumu ni ya kwake Na yeye ndiye mwenye kulipa thawabu za yule mwenye kufunga, kwa sababu yada taamahu wa sharaba, kwa sababu mfungaji anaacha, anavumilia njaa, anaacha, anajizuilia na kula chakula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, anavumilia kiu kikubwa ambacho anadumu nacho min tului alfajri ila ghurubi shams, tangu kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Anaacha yada shahwatahu, anaacha matamanio yake binadamu aliyokuwa nayo yote, anaacha kumwingilia mkewe au mke anaacha kuingiliwa na mumewe wa halali kwa ajili ya kuhaki, na vyote hivyo anaweza akavifanya kama si kwa siri, kwa dhahiri anaweza akafanya hata kwa njia ya siri, lakini kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamua, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu aliposema kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mumefaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa wale wa kabla yenu ili mpate kumcha Allah. Kwa hiyo muumini huyu kwa sababu anatafuta radhi za Allah, ndio anaamua kuacha chakula chake, kuacha kinywaji chake, kuacha matamanio yake ili kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufikia daraja ya uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumesema ni shahrul iffa, ni mwezi wa kujizuilia kufanya yote yale mabaya ambayo Mwenyezi Mungu hapendezwi nayo. Wewe kama mja wake aliyokuumba na kukumakinisha katika mgongo wa ardhi, ukayatenda mabaya hayo, kwake inakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghadhabu kubwa. Miongoni mwa ifa, mwezi wa kujizuilia kula kunywa, lakini mwezi ambao unatakiwa unapokula, unapofuturu, ule kwa staili ya kipekee, ufuturu kwa staili ya kipekee, usifuturu wala kula mpaka ikafika mahala ukafanya israfu. Hilo si jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia, wala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale Mwenyezi Mungu aliposema kulu washrabu, kuleni na kunyweni, wala tusrifu, wala msifanye israf, inna Allaha la yuhibbul musrifin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale watu wenye kufanya israfu. Unarundika futari za kila aina, lakini unadonoa donoa, baadaye unakwenda kumwaga. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipendi. Lakini pia akla ala aljuain, mtu akala kwa kulipiza njaa mbili, yani kwa sababu wewe asubuhi hujanywa chai na ilikuwa ni kawaida yako nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana hujala chakula. Kwa hiyo katika kufuturu basi unafanya lile shendere, kila chakula kilichopo katika buffet lazima ukiweke, kwamba unakula ala aljuain, jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amelikataza. Al-aklu ala aljuaini, kula kwa kuvizia na kulipiza njaa mbili. Lazima ule awamu ya mchana ya chai, asubuhi hujakunywa, basi yeye anakuwa ni ifa kwako. Aifu ani nisai nas taifu nisaakum, jizuilieni na wanawake wake za watu na wanawake wenu watajizuilia. Ndugu zangu, usiku huo mumeruhusiwa, hunna libasun lakum, nyinyi ni pambo ambalo ni sara kwenu, wa hunna libasun lakum, na nyinyi hunna libasun lakum, wao ni sara yenu, wa antum libasun lahum, na nyinyi ni pambo lao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua Kabla ya hapo nyinyi mlikuwa mnazihini nafsi zenu kujizuia. Fataba alaikum wa afa ankum, Mwenyezi Mungu akakukubalieni toba na akakusameheni akakuondoleni uzito. Kile kipindi ambacho tumeambiwa tufunge kama walivyofaradhishiwa funga kabla yetu, wale umma wa kabla ummati Muhammad, ahlul kitab, wao walikuwa wanafunga mchana na usiku. Yani mchana wanajizuia na usiku wanafanya nini? Pia hawaingilii wake zao wala wake hawaingiliwi na waume zao. Lakini maswahaba ridwanullahi alaihim, maswahaba nao pia vile vile walifuata sheria hiyo hiyo, wakawa usiku hawawaingilii wake zao wala wake hawaingiliwi na waume zao. Kwa hivyo kigezo hicho kimetolewa, isije ikafika mahala mke anakuamsha kwa ajili ya ibada hiyo, kwambia kwani wewe hujui huu mwezi mtukufu? Acha kisingizio. Au wewe mke ukaamshwa na mumeo kwa ajili ya ibada hiyo, bwana vipi mwezi mtukufu? Mimi hapana, utakuwa umevunja taratibu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha liruhusu jambo hilo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuache visingizio ili tupate kustiriana. Nyinyi wanawake muwastiri wanaume zenu, waume zenu, na nyinyi wanamume muwastiri wake zenu kitambo cha usiku na wala si mchana. Ndugu yangu, ukimwangilia mkeo mchana, fidia yake kwanza utailipa saumu hiyo, na hukumu yake, faini yake utafunga miezi miwili mfululizo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfir. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wahda wa sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'du. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Warda Allahumma 'anil khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min as-sa'imina min al-maqbulin wa la taj'alna min as-sa'imina min al-mardudin wala min al-maghdub alayhim wala min ad-dallin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.